Mheshimiwa Waziri Mkuu, daraja hili litakapokamilika litakuwa limegharimu takriban shilingi za Kitanzania bilioni 700. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba niwajulishe wananchi kwamba fedha zote hizi ni fedha za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, daraja hili likikamilika litakuwa na urefu wa kilomita 3, mita 3,000. Na kwa maana ya madaraja katika Afrika itakuwa ni daraja lenye urefu wa kilomita 3, lakini itakuwa ni daraja la 6 katika Afrika kwa urefu na ni daraja la kwanza kwa urefu Afrika Mashariki na Kati. Na ni daraja ambalo litakuwa na njia mbili za kwenda, njia mbili za kuja, lakini pia litakuwa na maeneo ya parking kwamba mtu anaweza akapata breakdown ili asikwamishe, basi tumetengeneza njia za pembeni ambazo magari yatapaki. Lakini pia kutakuwa na njia za kutembelea wananchi kwa miguu upande huu na upande huu, mita 2.5, mita 2.5. Kwa hiyo ni daraja ambalo limejengwa kwa viwango vya kimataifa. Kwa hiyo tuna uhakika daraja hili litakwenda. Nimekutana na wakandarasi wanasema ifikapo Februari 2024 daraja hili litakuwa limekamilika.
Ndugu wananchi, nimepata maelezo ya ujenzi wa daraja hili na nimeanzia kule Karakana, na nikiwa kule Karakana, jambo kubwa zuri ambalo nimeliona, sehemu kubwa ya wataalamu walioko kule ni vijana wetu wa Kitanzania, na ndio wanaotengeneza madude yote mnayoyaona hapa ambayo yanakuja kuitengeneza daraja letu. Hii kazi ile inafanywa na vijana wa Tanzania. Nimekuta wataalamu wachache sana kutoka nje, lakini vijana wetu wengi nimewakuta. Hii ina maana kwamba sasa Watanzania tunaweza kupata taaluma ya kujenga madaraja. Wakati mwingine hatuna haja tena kuwaita hao kutoka huko kuja kujenga daraja hapa, kwa sababu wajenzi tunao humu ndani. Tanzania oye! Kwa maana hiyo, nataka niwajulishe kwamba wabunge wenu wanaendelea na kazi ya kuisemea miradi hii, kusimamia miradi hii na kujiridhisha kuwa serikali inatoa pesa inalipa miradi hiyo ili ikamilike na nyinyi mwanze kuitumia. Daraja hili lenye urefu wa kilomita 3.2 kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati ni daraja la kwanza kwa urefu na kwa ubora wake. Tujipigie makofi. Sasa tunapozungumzia bara la Afrika, maana yake tunazungumzia nchi zote za Afrika. Wasomi, wanafunzi wetu, mnajua daraja hili ni la sita. Madaraja mawili yako Msumbiji, matatu yako Misri na jingine liko nchi moja Afrika Magharibi. Hii ni la sita. Sasa la sita ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, sisi lazima turinge na daraja hili. Leo limefikia asilimia 53, 54, maana nusu ya kazi, na mnaona kazi inaendelea. Uzuri ni kwamba serikali yetu inaendelea kuwalipa kadiri wanavyoleta cheti cha kukamilisha eneo kadhaa. Maanake mradi huu malipo yanatoka kwa kukamilisha kazi moja moja. Ukikamilisha hii unalipwa, kamilisha hii unalipwa, hiyo mpaka mwishoni. Hatuwapi tu tukarundika hela huko wakawa nazo, watashindwa kumaliza kwa sababu watatumia vinginevyo. Ajenge, pamekamilika, tumeridhika, tunalipa. Kwa hiyo mpaka hatua hii tumelipa. Hatua anayoendelea nayo ambayo inakamilika hiyo, wakishamaliza tu tunawalipa. Hakuna shida ya pesa kwenye ujenzi wa daraja hili. Na ndio kwa sababu sisi hatulali usiku na mchana, tunamsaidia kazi Mheshimiwa Rais, tutahakikisha kwamba miradi hii inakamilika. Na ndio kwa sababu nimekuja na mawaziri wanne hapa, tunapita kwenye miradi yao kuhakikisha kwamba kila mradi unasimamiwa na waziri yoyote yule unaenda vizuri. Na mmesikia taarifa ya waziri wa ujenzi kupitia naibu waziri Injinia Kasekenya alivyoeleza mwenendo wa ukarabati ujenzi wa daraja hili.
Naitwa Mansur Shanif Jamal, ni mbunge wa jimbo la Kwimba. Kwa niaba ya wananchi wa Kwimba na kwa niaba yangu binafsi, tunapongeza serikali kwa kazi nzuri inayofanya ya kuleta maendeleo kwa Watanzania wote, na hii daraja kiuchumi ndio italeta maendeleo makubwa sana kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo tunawashukuru sana serikali kwa kutujengea hii daraja. Hapa takriban ukiangalia hapa sasa hivi unakuwa na feri ya kuvusha wananchi kutoka Busisi kupeleka Kigongo, unakuta unatumia takriban masaa 2 kufika sehemu ya pili, lakini daraja ikishakamilika itakuwa inachukua takriban dakika 3 mpaka 5, mtu umeshavuka hii eneo na kuendelea na shughuli zako. Kwa hiyo hii daraja ikishakamilika itakuwa itaboresha sana uchumi wa wananchi wa maeneo haya.
Kwa majina anaitwa Michael Rushinge Masanja Sibati, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Misungwi. Kwanza mimi napenda tu nishukuru serikali ya awamu ya sita kwa jitihada na jinsi inavyoendelea kutekeleza mradi huu. Huu mradi ni mkubwa na una manufaa mengi sana kwa wananchi mmoja mmoja na pia kwa maendeleo kwa eneo hili. Lakini mfano daraja hili litakapokamilika litabadilisha sana maeneo haya, lakini pia hata sasa hivi wananchi watakaokuwa ng'ambo ya kule, nina imani sasa wataanza kuleta mazao yao ili kuyaleta huku, kwa sababu kutakuwa hakuna usumbufu sasa ule mwingine kwamba lazima wapande kwenye mabasi na nini. Kwa hiyo mtu atakapokuwa na basikeli yake ataweka mazao yake hapa na atapita na atapeleka eneo husika. Ombi langu tu sasa tujiandae hili daraja litakapokamilika, kwa sababu litaleta mabadiliko makubwa sana. Sasa tujiandae hata kwa mji unaofuata wa Usagara, kusudi patengenezwe kitu ambacho kitakuwa kinaendana na hili daraja, kwa sababu pale Usagara imewekwa stendi, ile stendi, lakini pembeni yake kuna nyumba ambazo ni watu wanaishi, watumishi wa TANROADS. Mimi kwa maoni yangu pale, kwa sababu wananchi watakapokuwa wanapita hapa wana mazao yao, wakifika pale na pembeni yake kukawa na soko, wanauza yale mazao yao pale na soko liko pale, wanarudi wanapanda, wanapita kwenye daraja hili.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, usanifu wa barabara ya Sengerema Ngoma kilomita 31 uko katika ilani ya uchaguzi. Hatujui na wenyewe tunaanza lini, tunamaliza miaka. Sasa leo mimi naenda mwaka wa tatu, lakini kuna Busisi kwenda Ngoma mpakani mwa Nyang'hwale iko katika ilani, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo hii na yenyewe tunaomba, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tumejengewa daraja la Bugakara. Sema tu muda haukutoshi, lakini ungeenda kuliona daraja limeua watu wengi sana. Tumepata milioni 730. Tunaishukuru Wizara ya Ujenzi, namshukuru Mheshimiwa Waziri, mtendaji mkuu wa TANROADS na mhandisi wa ujenzi wa mkoa wa Mwanza kwa kutumalizia hili daraja. Wananchi wanapita kama lami. Daraja zuri sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Yaani asipofika kiongozi wa serikali tutakuwa tujamtendea haki Mheshimiwa Rais. Kule tunamhitaji hata waziri wa ujenzi akabidhi lile daraja tule na ng'ombe pale, tuondoe ule mkosi uliokuwa pale wa kuua watu.